Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tuko katika hoteli hii ya Hayati Kilimanjaro au Hyatt Regency leo tarehe 17 mwezi huu wa pili mwaka huu 2024. Hivi punde tumezindua yale mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika na duniani kwa ujumla, chini ya mgeni wetu rasmi, mpendwa wetu, kiongozi wetu Mheshimiwa Othman Masoud Othman, makamu wa kwanza wa Rais Zanzibar. Ningelipenda Watanzania wakapata taarifa kuwa mashindano yetu ya Qur'ani tukufu mwaka huu yapo insha Allah na yatafanyika mwezi ujao, mwezi wa tatu tarehe 24 mwaka huu 2024, ambapo itakuwa ni siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 6 mchana. Jumla ya nchi 19 zitashindana na washiriki 21 kutoka ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika. Mgeni wetu rasmi mwaka huu si mwingine bali ni yule kiongozi wetu, kipenzi chetu, Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na zawadi kuu mwaka huu kwa mshindi wa kwanza, ambapo washindi watakuwa ni watano tu, top 5. Mshindi wa kwanza atajipatia dola za Kimarekani 10,000, ni sawa kabisa na milioni 27 na laki tatu za Kitanzania. Watanzania na Waislamu kwa ujumla, nitumie fursa hii kuishukuru Wizara ya Michezo kwa Sanaa na Utamaduni kwa kutupatia tena kwa mara nyingine uwanja wa Mkapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ibariki wizara hii ya michezo pamoja na Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu, Mkurugenzi Mkuu, Naibu Mkurugenzi Mkuu na mameneja wote kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, kushotoni kwangu nina yule mdhamini mkuu kwa miaka 4 sasa takriban mfululizo aliyevunja rekodi, maana kuwa mdhamini mkuu katika mashindano makubwa kama haya na kutoa zawadi kwa top 5, washindi watano, yahitaji moyo na yahitaji vile vile kujipanga, si wengine ni ndugu zetu wa PBZ. Ningelipenda nimpe atoe neno moja kwa waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla kuhusiana na PBZ. Baada ya hapo, tuna taasisi mpya kabisa ya Kiislamu ambayo ni taasisi ya Hajj ambayo imejipanga mashallah kikweli kweli, nao pia ni katika udhamini wetu wa mwaka huu, taasisi ya Manasik. Na kuomba PBZ useme neno moja kama mdhamini mkuu.
Jina langu ni Abdul Hassan, ni mdhamini mkuu wa mashindano haya ya Qur'an ambayo yanasimamiwa na Al-Hikma Foundation. Ni mashindano makuu katika Afrika. Neno langu kama mdhamini mkuu PBZ, tunasema kwamba PBZ ni benki ya watu, chaguo la watu. Karibuni sana, na ni kwa sababu ni benki ambayo ina security, full security, kwa sababu ni benki ambayo iko chini ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ni kwa hiyo ni benki ambayo ina security, lakini ni benki ambayo ina huduma nzuri na nafuu kabisa kuliko benki mingi kabisa ya Tanzania. Lakini si hivyo tu, PBZ Ikhlas ni benki ambayo haina makato ya mwezi. Makato yake ni service pale ambapo utafanya muamala, lakini haina makato ya mwezi. Kwa hiyo tunakwambieni karibuni sana PBZ, na tunafarajika na tunatafakar kuwa ni wadhamini wakuu katika wa Hikma Foundation katika mashindano haya. Ni kwa sababu tunapenda nchi yetu na tupo tayari kusaidia jamii mbalimbali Na mambo mbalimbali ambayo yanahusu nchi yetu, taifa letu la Tanzania. Tunaipenda nchi yetu. Allah ibariki nchi yetu, atubariki sisi PBZ, Al Hikma Foundation na watu wote wa taifa hili la Tanzania, zaidi na marais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Asanteni sana.
Naam, ndugu Waislamu na Watanzania kwa ujumla, mmemsikia mwakilishi wa PBZ, benki yenye security ya hali ya juu, na kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, riba ile udogo wake, ndogo yake ni sawa na kumwingilia mama mzazi. Hiyo ndo ndogo kabisa. Je, kubwa yake ikoje? Ili uweze kuiepuka dhambi ya riba, njia pekee ni PBZ, na ni benki ambayo haina makato kama ulivyomsikia mwakilishi. Yaani pesa zako ukikaa humo ndani hazina kukatwa kila mwezi, bali utakatwa pale unapofanya muamala. Raha iliyoje! Mimi nasema kama mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Al-Hikma Foundation na mwenyekiti wa mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu Afrika, usalama wako na usalama wa mali yako ni PBZ. Baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe ndugu yangu Sheikh Jamal, Sheikh Rashid Njuki, mwenyekiti wa taasisi ya Manasik, ambao ni wadhamini wetu wapya katika mashindano yetu haya ya 24, ambapo umetudhamini kwa kutupatia tiketi ya Umra ambayo sisi Al-Hikma Foundation tutaangalia wa kumpa katika volunteers ama mtumishi bora katika mashindano yetu au mshiriki bora baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naomba wafahamu Waislamu na Watanzania kuwa kuna taasisi ya Manasik. Naomba kiongozi wake aielezee taasisi ya Manasik.
Allahumma bimakkata wal baitil karim wa man sa'a biha dhakiran wa fi mawakifha da'a akil athrati waqbal du'ai musri'a wa man kana awsana kadhalika bid-du'a wa man qad qara fil ilmi baban wa aqrahu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni furaha kubwa sana kujumuika kwa watu katika ukumbi huu mtukufu na hali ya kuwa tumekusanyika katika jambo tukufu. Tumekusanyikia katika jambo la Qur'ani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ainawirishe nchi yetu, mashariki yake, magharibi yake, kuwa ni nuru katika kuangazwa na Qur'ani. Kiufupi sana, sisi ni Manasikil Haji wal Umra, ni taasisi ambayo inajishughulisha na safari za kupeleka watu katika nchi ya Saudi Arabia kwa ajili ya ibada tukufu ya hija. Haifichikani kwa yoyote kuwa hija ni nguzo ya tano, lakini kwa yule aliyopewa uwezo na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi alhamdulillah tumejipanga kuhudumia mahujaji kikweli kweli, kuwajali mahujaji kutokana na marika ya watu walivyo na kutokana na maumbile pia. Na pia alhamdulillah sisi mwaka huu tumejipanga kwa dola 5,800. Tutasafirisha watu kwenda haji kwa mwaka huu kwa dola 5,800, na alhamdulillah pia mwaka huu wameshatangaza pia safari zitaanza lini. Sisi tutasafiri tarehe 6 mwezi wa 6 na tutarudi tarehe 28 mwezi wa 6. Tutakaa kwa siku 23 katika nchi ya Saudi Arabia. Tutakaa siku 15 katika mji wa Makka na siku 6 katika mji wa Madinatul Munawwar. Na alhamdulillah Watanzania wengi wanapenda kukaa karibu na msikiti mtukufu wa Makka ili kupata daraja zake, kwa sababu daraja katika msikiti wa Makka ni kubwa kama ilivyoelezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kama walivyosifu wale wema waliotangulia kuonyesha ya kwamba swala moja katika mji wa Makka sawa sawa na swala 100,000 katika sehemu hii, katika miji yetu hii tunayoishi. Na pia kikubwa kabisa ni kuwajali na kuwapa huduma iliyokuwa bora. Haya tu ndo tunayapata, lakini pia kwa furaha kubwa ni tumetoa tiketi hii. Ni furaha kwa kuiheshimu Qur'an, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewazungumza watu hawa wenye kuitunza Qur'ani, wenye kuilinda Qur'ani watapata daraja kubwa sana, na hali ya kuwa wakiwekewa mabawa na malaika wakilindwa kwa haya wanayofanya. Kwa hiyo tumetoa tiketi moja kwa sababu ya umra, na insha Allah tumeshamwahidi katibu Wa Al-Hikma, na tumeshamwahidi mwenyekiti wa Al-Hikma mwakani tutatoa tiketi ya haji. Mwaka huu tumetoa umra, lakini mwakani insha Allah tuko tayari kutoa tiketi moja kwa sababu ya hija, na alhamdulillah wametukubalia, na Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Mwisho kabisa tunawaomba wale wenye uwezo, kwa sababu hali ya Watanzania ni inajulikana, wale wenye uwezo waendelee kuidhamini, kuiangalia Al-Hikma, kuangalia taasisi hii, waweze kuisaidia kwa namna yoyote, kuitangaza.
Ibada ya hija na ibada ya umra hupeperusha ufukara na umaskini. Tumia 7,000, tumia 5,800, tumia 5,800 dola kwenda kutekeleza ibada ya hija, alafu mwambie Allah akupe zaidi, kwani Allah ameahidi atakayetekeleza ibada ya hija na umra ataipeperusha ufukara na umaskini juu yake. Waislamu, chonde chonde, tuiunge mkono taasisi hii ya Manasikul Hajj wal Umra, kwani wao wameiunga mkono Qur'an, wameunga mkono mashindano ya Qur'an, na kila ambaye anaiunga mkono Qur'an na mashindano ya Qur'an, nyinyi Waislamu na wapenzi wa Qur'an mnapaswa kuwaunga mkono, bila ya kuwasahau ndugu zetu wengine akina Peace Travel, akina Kanzu Point, akina K Salt, akina Phone Point ambao leo wametoa zawadi na surprise kubwa kabisa wamejipatia ndugu zetu wa Masjid Mtoro Online TV. Baada ya kusema hayo, waandishi wa habari, mna maswali yote juu ya Manasik al-Hajj, juu ya PBZ au juu ya Al-Hikma Foundation au mmetosheka? Shukrani sana.
Hii ni Mtoro TV.